Katika majukumu ya kazi, hata kwa kila jambo, jambo lililo muhimu sana nalo ni amani.
Ukipata panda juu.
Na jambo lililo la umuhimu katika hii dunia.
Pepea karatasi yako nyeupe na bango lenye picha ya mtu.
Nyamongo Net Event,
Kwa hiyo omba upate vyote viwili.
amani kutoka juu, amani ile ya kweli, amani isiyokuwa na kikomo. Nyamongo Net Event, amani kutoka juu, amani ile ya kweli, amani isiyokuwa na kikomo. Tunakaribishwa, tunakaribishwa, yeye Mungu, tunakaribishwa, tunakaribishwa, yeye Mungu.
Ya ukipata bango njoo nalo, maana ni mali ya mshiriki, na usiende nalo huko, maana ni la kwetu. Kwa hiyo ukiwa na bango letu njoo, sio la mtu kuondoka nalo tafadhali.
Hakuna maisha bila hiya
Aliyepata bango aje. Wewe una bango njoo.
Zinateseka. Hakuna maisha bila hii amani, hakuna hata mjanja. Sitazame nchi zilizo na
Kwa kuwa tunao ujumbe wa amani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28 fungu la 19 na 20.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, kama ilivyoandikwa katika Luka 1:8.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Isaya 60 fungu la kwanza na la pili. Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Washiriki wote. Mkurugenzi, tuulize tena.
Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Mtakwenda na ujumbe gani? Hebu pepea bango lako, hakikisha picha imeonekana kule, picha ya mtu, picha ya mtu. Nikiuliza mtakwenda na ujumbe gani, mtaniambia amani tokayo juu, na fundi mitambo atapiga mitambo. Mtakwenda na ujumbe gani? Mtakwenda na ujumbe gani? Shinyanga, mtakwenda na ujumbe gani? Wanawake, mtakwenda na ujumbe gani? Walei, mtakwenda na ujumbe gani? Wazee, mtakwenda na ujumbe gani? Wanakwaya, mtakwenda na ujumbe gani? Pigeni kelele, semeni amani itokayo juu. Amani itokayo juu. Semeni amani itokayo juu. Semeni amani itokayo juu. Kwa kweli, nendeni na amani itokayo juu. Asante sana. Na sasa, kwa sababu mabango ni mali ya jimbo, yote yatakusanywa na kwaya Jangwani na nitayapata. Makanisa nitawahesabia ya kwenu. Basi Bwana awabariki. Pelekeni amani tokayo juu. Inasikika.
Toka katika mioyo inayofukuta ni watu wasioweza kutulia mahali kutulia hadi pale njozi ya utume imesikika. Macho na fikra zetu zimegeuzwa kulisikia baragumu la watu hawa. Tanzania yote katika tashwishi inauliza ni ujumbe gani walionao watu hawa leo. Wachungaji wa mitaa,
Tumelisikia ujumbe, tunalo neno, naye Roho wa Mungu hatatuacha kutulia.
wazee wa makanisa, wazee wa makanisa ni ajenda. Wachungaji wa mitaa,
Hatuwezi kufurahia na kusherehekea tulicho nacho cha thamani hadi waje washiriki. Hii ndiyo sababu, hii ndiyo nia yetu. Kwa uwezo wa Mungu tutaiona nuru.
wainjilisti walei na wa vitabu. Kwa kweli nimesikia haya. Wahazini wote,
Tena wahubirije wasipokuwepo? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
asante. Wahazini tayari. Wakurugenzi wa huduma makanisani,
Tamanio letu habari njema ihubiriwe kote kwa kila lugha na kila jamaa, kuwaongoza wote kwa Kristo aliye wokovu wetu.
wazee wa makanisa wote,
Eneo la NGBF ni mahali pa baraka. Hakuna mtu anayeweza kukadiria jinsi Mungu atakavyotoa baraka hizi. Kuanzia tarehe 18 Septemba hadi Oktoba 9, kutokea katika makanisa yote ya NGBF, baraka zisizo kipimo zitamwagwa kote duniani. Leo ni mwanzo wa mlipuko wa baraka hizi.
tunaendeleza kazi ambayo imeanza zamani. Kama semavyo Mtume Paulo, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa kwanza 3:6, Mungu ndiye anayeleta ukuaji. Wachungaji wa mitaa,
Kitakachounganisha vituo vingine nchini na sehemu nyingine duniani.
watu duniani wanaishi katika hofu kuu, maana dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena, inawaya. Katika hali hii mbaya ya dunia, Yesu anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga, kama ilivyoandikwa katika Injili Yohana 14:27. Leo ni uzinduzi wa kituo kitakachounganisha watu na mbingu.